Unaweza ukatumegea stori ya Jonathan Sowah kutoka Ghana mpaka kukubali kuja kucheza Tanzania?
Yani specifically Sowah. Ndio hizo hizo tu kama ambavyo wengine tunawashawishi.
Kwa sababu siamini kama mlikuwa nyinyi pekee yenu ndo mnamtaka yule.
No, na sio Sowah. Sisi kwenye timu yetu tuna wachezaji kama wanne au watano ambao sio pekee yetu tulikuwa tunawahitaji. Yupo Jonathan Sowah, yupo Anton Trabi, yuko Josephat Arthur Bada. Hawa ni miongoni mwa wachezaji, Keyekeh Emmanuel pia ni wachezaji ambao haikuwa rahisi kwa sababu wakati tunaenda sokoni tulikutana pia na wengine sokoni wa ligi kuu hapa hapa.
Oh.
Kama sina
Nakumbuka huyo Sowah wakati tunamuona tulikuwa kule na Medeama.
Medeama.
Yes, tulikuwa kule. Sasa kuna mtu mmoja nilikuwa naye ni mwandishi sitomtaja, lakini mkipitia pitia mtamuona. Akawa anawatumia timu fulani Sowah. Unaelewa? Huyu mzuri, yani huyu mchezaji ni mzuri huyu, mchukueni.
Na mzuri kweli.
Kwa wakati unasema hivyo naweza nikakuelewa kwamba tayari marketing ilianza kufanyika toka kwenye ile mechi. Na kipindi kilipita ni kirefu kidogo kumuona Sowah akija, status zake zikahusishwa Simba, Young Africans, lakini tukamuona Singida.
Ni kweli, yani Sowah hata yeye nafikiri kwenye hicho kipande ambacho kilisambaa hivi makaribuni hivi. Alisikika akisema kwamba mimi hata Singida walivyokuja niliwaambia mimi nataka kucheza nani na nimesha kuwa approach na naamini siku moja nitakuja kucheza Yanga, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaona labda ni mtu ambaye ameshakuwa approached na Yanga, au labda yeye katika mipango yake na management yake alikuwa anaamini akija Tanzania anaweza akacheza moja ya klabu kubwa, na moja wapo ya klabu kubwa ni Yanga.